Hapo kama unavyoona wachezaji mbalimbali wa Yanga akiwemo Prince Mpumelelo Dube, na unajua ndugu waandishi walimuuliza jana, bwana wewe movie yako kutoka Azam FC kuja Yanga Afrika unaizungumzaje? Akasema ni moja kati ya ndoto yangu kubwa mimi ilikuwa ni kucheza Yanga Afrika. Hii inatoa tafsiri gani kwa Dube mwenyewe? Wakati anatoka Azam kuna maneno mengi sana aliyazungumza, kutamka kauli kama hii akiwa kwenye kikosi cha Yanga Afrika, kuna tafsiri ambayo unaipata?
Tafsiri ya kwanza ni kwamba pengine yupo kwenye kiu ya ndoto zake. Unajua ndoto hazifi mpaka pale mtu anapokufa. Kwamba mimi nilikuwa nimekuja kucheza klabu ya ndoto yangu. Inaweza iko sawa sawa Dube kusema hivyo.
Kwani za kigeni Zuberi wana ndoto, wakija hapa wana target zao.
Ndoto zipo. Ndoto zipo na maslahi yapo. Hakuna mtu apende kucheza timu ambayo ina fan base kubwa na kama kuna maslahi vile vile. Lakini hakuna mchezaji apende kucheza timu ambayo ina fan base kubwa hata kama kuna maslahi. Anaweza kanapata maslahi lakini asinufaike na fan base kubwa. Kwa mfano ukimzungumzia Dube Yanga sasa hivi, maslahi anapata, fan base kubwa anapata. Maana yake fan base unakuwa na chachu ya ushindani muda wote, kwa sababu unajua kwenye timu nahitajika nionyeshe uwezo wangu. Maana yake tayari wewe kwenye career yako kuna kitu unakuwa muda wote uko katika hali ya upambanaji ili angalau uwe katika ushindani unaohitajika. Lakini kama unacheza kwenye timu ambayo haina fan base kubwa, pressure hakuna. Azam kuna pressure gani? Hawana pressure yote. Timu zimepata matokeo wanazodoa na ofisini tu basi.
Siku hizi hamna, wana mashabiki wao
Hawana kiwango hicho. Mashabiki Azam wanaweza kuvuna mashabiki, na njia rahisi ya Azam kuvuna mashabiki watu hawajui ni kushinda tu back to back kama Man City. Wala hamna haja si waanzishe mashabiki watoto, si watoe wapi. Shortcut ya Azam washinde back to back tu.
washinde back to back hapo.
Wamtwange mtu msimu wa kwanza, wa pili, wakubwa wao wapoteane miaka 5, watakuwa na mashabiki. Na Azam msimu walivyoshinda tu, walivyoanza kupotea watu wakaanza kuumia. Unajua kwa nini? Walipoteza mashabiki. Hapa hata waambia kina zaka za kazi. Azam ili wapate mashabiki washinde back to back. Unashinda, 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 watu wanakuzoea kwenye peak. Juve, siona watu wanapata watu. Lakini ukishaanza kupotea watu wanakupendaje? Sababu ili upate mashabiki Simba na Yanga waondolee utawala wao. Sasa Azam hawezi kuondoa, hawezi kupata hata watoke hapa waende kudili na tuweze kusema na watu ambao hawajazaliwa. Tuseme mama hajazaliwa leo waweze kupata mashabiki wao. Hawezi kupata, washinde back to back. Shinda, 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 shinda. Hawa mashabiki watagawanyika, watu wataipenda klabu ya Azam.
Bwana ni Zuberi Mkalaboko, mimi ni Idi Nonga, bado tunatazama mkutazamo wa vichwa mbalimbali vya magazeti na taarifa kubwa nyingine ni ya Kibu Denis Prosper azua utata Simba, na imewekwa tarehe 8 hapa, ambayo ni nusu fainali ngao ya jamii ya Yanga na Simba Alhamis Agosti 8 saa 1 usiku katika dimba la Benjamin Mkapa, na akawekwa huyu bwana na pamba hizi za nje ya uwanja hizi, basi unamuona mwenetu huyu Awesu Onana waongeza mzuka kambini, na taarifa mbalimbali zinazunguka kuhusiana na Kibu Denis Prosper, wengine wakisema kuwa kuna mambo ya usafiri yana mzongazonga, lakini ukiona taarifa kiongozi anakuambia kuna issue za usafiri, inabidi uende nyuma zaidi na yani ufikirie zaidi, kwa sababu kuna vitu ukivifikiria kidogo, kwa sababu ametoka ameenda Marekani, kuna tarehe ambayo lazima angekuwa na ripoti kambini.
Kibu Denis Prosper. Ufikiri mengine.
Kuna kitu ambacho unakiona hapa kipo ambacho zaidi ya hiki ambacho kinazungumzwa.
Zipo taarifa ambazo zilikuwa zinasemekana, ukiondoa taarifa kwamba ya hoja ya kiusafiri kwamba alikuwa anaandikia pasipoti yake ya kutoka Marekani kwenda kuungana na kambi kule Misri Ismailia, lakini wengine tunaosemekana kwamba kuna namna hakulipwa, alikuwa anadai ana madeni kidogo. Ndio taarifa zinazotajwa za Kibu Denis zinazosemekana. Ukiondoa hiyo kwamba pasipoti yake ambayo kiuhalisia wanasema imekamilika na siku si nyingi watamuona, lakini wapo wanaoeleza kwamba kuna mambo ya kukaa sawa sawa. Hawakulipwa kwa mkupuo. Unajua kuna zile unalipwa kwa installment. Kwa installment hapo mtu anaona hebu nitengeneze mgomo baridi, nitengeneze mgomo baridi kwanza nimalizane nao ndio niende kafanya hiyo kazi.
Rasta nimeokota.
Nafikiri ilikuwa natajwa hivyo, lakini kwa sasa hivi taarifa zilizopo wanasema passport yake imekuwa sawa. Kwa hiyo yanayosemekana ni hayo yote mawili kuhusiana na Kibu Denis Prosper.
Na kwa tafsiri hiyo manake Kibu Denis ni mchezaji muhimu sana, na kocha ni mpya, timu ni mpya, wewe ni mchezaji ambaye inatakiwa mshawishi mwalimu uingie kikosini, manake ukifanya hivyo unajiamini kwamba mimi ndo star wa timu.
Haina maana. Unajua kwa maslahi ni kitu kingine na wasichana ni kitu kingine.
Tafsiri yake hiyo.
Unadai ulipe ukafanya kazi.
Lazima usije kwanza, alafu ili ujitambulishe kwa mwalimu, bwana mimi ndo Kibu Denis Prosper.
Sasa kazi na dawa, kazi na dawa. Lazima upate kitu.
Sio bwana mimi ndo Kibu Denis Prosper. Msimu uliopita nilifunga bao moja, nimecheza michezo zaidi ya 30, mazoezini ndo niko hapa nitazame. Then mimi na meneja wangu na wakala wangu atadili na mambo mengine, mimi acha nicheze uwanjani.
Au kuna maana, kuna maana. Unajua maslahi ni kitu cha kwanza kwa sababu mchezaji yuko pale kwa sababu ya kulipwa. Ndio maana uchezaji wa kulipwa. Sasa wewe hujalipwa unataka kufanya kazi bure.
Ila sana wakilishi Kibu.
Wawakilishi si kitu kingine. Sasa hujalipwa unaenda kufanya kazi gani?
Au Tanzania Front wewe.
Ana wawakilishi sawa, mfano, lakini hatuna maana hiyo. Wewe ndio ukafanye kazi, maslahi yako yatangulie. Hujapewa maslahi yako, unaenda kufanya kazi kwa kujitolea.
Ila una wawakilishi wako. Yaani ambacho mimi ndio.
Wawakilishi wapo, makubaliano, unajua hoja inakuja wapi ni? Unaweza kukaa kwenye mkataba unasema kwamba tulipane kiasi kadha, kazi ikafanyika. Haujalipwa, utaenda kufanya kazi.
Ila kwa sababu na mwakilishi wangu nitakuwa mwakilishi bwana.
Mwakilishi hujalipwa sasa mkataba unataka nilipe kiasi hiki ndio nianze kazi. Sijalipwa ndio niende kufanya kazi kwa sababu mwakilishi yupo.
Sasa kuna mazingira ya kutokulipwa na kufanya kazi kazini, kaja bosi mpya. Bosi mpya mimi anijui, inabidi mimi niende kwanza anijue bosi mpya, alafu baadaye na wakilishi wangu wapambanie maslahi yangu.
Bosi mpya. Bosi ni msimamizi wa kazi.
Hiyo ni tafsiri.
Mimi ninacholipwa nikifanya kazi. Kwa hiyo siwezi kwenda kukaa na msimamizi wa kazi wakati sijalipwa kwenye hiyo kazi. Naenda kufanya nini?
Ndio maana kwamba kwa tafsiri yake Kibu anajiamini sana.
Kwa ana haki. Anajiamini. Kunaweza kusema hivyo kama ndio hiyo linalosemwa.
Kwa kiwango chake.
Ni kwamba asio anajiamini ndio yuko sahihi. Yaani huwezi kwenda kufanya kazi na asile. Sasa yeye anaweza kufanya kazi ambayo hali. Asiyefanya kazi si asile, sio?
Ndio.
Sasa anaweza kufanya kazi ambayo hali. Si yale yale.
Bwana, ingine ambayo imeongezewa hapa ni Awesu na Onana waongeza mzuka kambini. Umeziona zile picha Zuberi, ambapo mabwana wametua tayari kule nchini Misri wakiwa na mabegi machache sana, Awesu pamoja na Will Somba Onana ambaye huyu taarifa nyingi kwa zinazunguka zikimuhusu bwana, kwa huyu bwana thank you kashapewa Will Onana ni Willy Somba Onana na Mpanzu ndio alikuwa anachukua nafasi yake mara baada ya dili ya Mpanzu kukwama, ndio hivyo Onana ameenda Misri.
Za Awesu. Kwamba ameshaagwa.
Ikiwa mchezaji nakata sana.
Na kwa dhahiri namna ambavyo wamekawia kuungana na kambi ile Somba ya Onana, Simba walikuwa hawako kwenye mipango naye.
Na alikuwepo mjini tu.
Hapa wamebadili gia angani, inaonekana kuna mahala walielekeza mashambulizi na hasa eneo la Mpanzu lilikuwa linatajwa, lakini sasa hivi baada ya kumkosa Mpanzu ndio maana wameona acha wabaki na silaha yao ya zamani.
Sasa inakuwaje ghafla tena uko kwenye mpango?
Huyo alikuwa anatafuta mpango kupata mchezaji mwingine, lakini baada ya kukosa wameona acha wabaki na silaha ya zamani, na kwa kuwa walikuwa bado wamesalia na mkataba naye, kwa maana kama wangekuwa wamepata mchezaji mpya wangefikiria namna ya kufanya kupata we na Onana, lakini kwa sasa hivi wanaona acha tuendelee naye, sababu Onana kwa kikosi cha Simba msimu uliopita kuna namna ya kujiuliza. Hakuwa mchezaji mbaya sana, isipokuwa alikuwa anaathiriwa na performance ya timu na yeye. Kuna wakati anaonekana, kuna wakati anapotea, na ndio ulikuwa mfumo mzima wa kikosi cha Simba msimu uliopita. Ups and down, ups and down, anapanda na kushuka, anapanda na kushuka. Mwisho wa siku ni safari ambayo mtu atulii. Kwa ndicho ambacho kilikuwa kinaathiri hata performance ya wachezaji, sababu timu ikiwa imekuwa stable, mchezaji akiwa na drop mnamjua. Timu ikiwa inapanda na kushuka, huwezi kujua thamani ya ubora wa mchezaji kwa sababu matokeo ya timu nzima ndio yanafanya ya athiri matokeo ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa hivyo unaweza kukuta athari za baadhi ya wachezaji kama Usomba Onana ndio. Na kuna mechi pia alikuwa amebeba timu miguuni kwake. Fanya maamuzi, mechi ngumu muhimu. Sasa mimi ninachokisema kwamba kama watakwenda katika sura hii wakawa na timu ambayo imeimarika sana na uwezo wa Onana, anaweza kawa ni balance signing.
Huko Wydad
Unajua balance signing tunasema ni yule mchezaji ambaye anakuwa yupo kwenye timu kwa mizania. Sio anategemewa sana, lakini uwepo wake kwenye timu una faida vile vile. Kwamba anapokuwa anapata nafasi anaonyesha kitu bora. Kwa hiyo yule Somba Onana ni balance signing kwa kikosi cha Simba, na akisalia mimi sioni kama wamepoteza sana. Hapana, watakuwa na mtu bora tu ambaye anaweza kuunganisha, mchezaji mzuri ambaye anaweza kufanya kazi na wachezaji bora. Kwa hiyo ni kitu kizuri kubaki na yule Somba Onana kwa sababu kiuhalisia msimu uliopita alikuwa anapanda na kushuka. Kwa hiyo hata kama atakuwa na nafasi ya uhakika moja kwa moja, lakini kwa uwezo wake na vile alivyo, Simba hawana cha kupoteza sana. Ni mchezaji ambaye anaweza kuwa msaada kwa msimu.
hii inampa tafsiri gani mwenyewe Onana? Kwamba ulikuwa ushajitayarisha anaondoka, baadaye mipango inabadilika, mchezaji inampa tafsiri gani yeye?
Akajitume zaidi, wao waanze kumthamini. Unajua hapana, itategemea kwa sababu wachezaji, moja ya kazi kubwa ni kufanya emotional control.
Sio kama ndio itakuwa imemnani zaidi. Ni yule ni mchezaji wa kulipwa kimataifa yule.
Ni bila shaka. Sasa ukienda uaminiki, jenga imani. Hata wewe ukiwa uswali au ufanyaje, Yesu anakuambia bwana anza kuswali ujenge imani. Hasa ukiwa uswali ndio na kanisa silitaki na msikiti siutaki, pale umejizika. Kwa hiyo ukiwa uaminiki sehemu, jenga imani. Kwa cha kwanza akishaona ni watu hapa wananikosoa, fanyia kazi yale mapungufu. Na ndio binadamu kujirekebisha. Watu wanapokuonyesha mapungufu yako sio ususe sasa kwamba bana sasa hii sio timu tena, mimi naonekana sifai. Onyesha uwezo, wathamini ulicho nacho. Na binadamu anapenda matokeo, unapomuonyesha uwezo unathamini unachokifanya. Ukiona mtu akupi thamani, maana yake unachokionyesha kwake hakina tija. Kwa mchezaji hii tunaweza kusema ndio pull factor, eneo la kumsukuma zaidi aende juu, kwa maana kwa hakika nionyeshe kitu cha ziada.
Na hiyo thamani kapewa. Wewe ni mchezaji. Bahati nzuri Onana ni mtu ambaye kachangamka sana mitandaoni, tunamuona video zake akiwa anacheza mbalimbali. Taarifa unaziona klabu ambayo anaichezea inahusishwa kumsajili mchezaji mwingine, ni Mpanzu ambaye anazungumziwa, lakini baadaye unamwona ile dili limekwama na wewe unapewa tena nafasi. Wewe ukivaa viatu vyake Wamemdisvalue kama wamemshusha thamani Simba wenyewe, na mchezaji akasema mimi ngoja nimalizie msimu wangu mmoja uishe, mimi niondoke zangu.
Kama angekuwa mimi ndio kipindi cha kuonyesha uwezo sasa. Kuambia mimi ni nani? Yani kwa mtu anayetaka kudunia ushindani sasa hivi ndio aonyeshe. Kwa sababu kwamba watu wakikupa, wakitaka kuona una thamani, wakikupa nafasi, onyesha uwezo ili wazo lao walilotaka kulifanya msimu huu, msimu ujao wasilifanye tena. Kwa sababu yeye atakapokuwa bora watabaki naye. Kwa hiyo sasa hivi Onana kwake hili ni eneo la kudhihirisha kile ambacho Simba hawakukiona kwake, ndio nafasi. Yaani ikapewa time ya ziada. Kwamba bwana tumekupa muda, onyesha ulichokuwa nacho.
Na kaonyesha msimu umeisha. Inawezekana Simba kwa na mazungumzo magumu sana kwenye meza ya nani ile. Ya mazungumzo.
Ndio thamani yake itakuwa kubwa kwamba bwana tulikuona sio ndio jiwe lile la washi wanalisema jiwe likata washi, ukishakuwa bora thamani yako inapanda.
Jinsi mlifanyia vile.
Nafikiri ndio nafasi yake ndio.